Naitwa Africa.
The Duke of Africa.
You are Africa. By the way, mi naweza kuuliza swali moja.
Mi ni pastor, nimetoka church saa hii.
Lakini
Maneno nimeona ni maneno yenye nimefunguliwa na Mungu imejaa kwa kichwa. Mahofu yamejaa nchi yetu ya Kenya.
Lakini naweza kuuliza about hii Kenya man. Unafikiria about hii Kenya aje?
Kenya. Mi nakwambia we ndugu yangu, Kenya imechanganyikiwa.
Aje, unajua sijaelewa.
Nimekuwa wacha nikuambie maono. Nimekuambia jana nilikuwa meeting na Mwenyezi Mungu. Ile maono amenionyesha, eh? Hata mimi naogopa kuambia Wakenya. Ile maono amenionyesha kuhusu our leaders at this country Kenya, our beloved country Kenya. Niko na wasiwasi na nchi yetu ya Kenya. Ile kitu tu nataka kuachia wana mapasta wetu wa Kenya waombee nchi yetu, sababu Mwenyezi Mungu, ile meeting tulikuwa na yeye jana, ameniambia huyu kiongozi wa opposition Raila Odinga anaangusha nchi yetu kabisa, nchi yetu inaenda kuisha kabisa.
Hebu ngoja, hebu nikuulize swali. Hebu umesoma Bible gani hiyo ikakuonyesha hiyo vijinga?
Ni Biblia.
Hebu acha tuangalie hiyo Biblia yako inaongeza ujinga gani?
Munara, Inaitwa munara, Munara wa ufalme wa Yehova. Sasa mi nataka nikuambie kitu moja ndugu yangu, usione ni mzaa. Hata Biblia ilisema siku za mwisho utaanza kuona ndugu na ndugu wakikulana, utaanza kuona
Siku za mwisho. Siku za mwisho.
Jirani na jirani wakipigana.
Mimi najuanga siku za mwisho.
Hizo ni siku za mwisho ndugu yangu, nataka nikuelezee vizuri kulingana na Biblia vile inakuambia.
Mimi najuanga siku za mwisho kama mimi Okoro.
Biblia inaweka mama, hii maneno inaweka wazi. Ukiona kiongozi na kiongozi mwingine wanapigana, hiyo ni dalili gani? Dalili ya siku za mwisho inaelekea. Siku zinakuja ni siku za mwisho.
Unadanganyana ama unaongea ukweli?
Huyu kiongozi wa opposition anamaliza hii nchi kabisa, na Biblia inasema atatuma manabii wa uongo watakuja. Kama huyu leader wa opposition ni nabii wa uongo kabisa. Na mdomo yake ni tamu kama asali, akiongea kitu watu wengi wanasikia.
Nikuulize pastor.
Mdomo wa shetani na kwanga mtamu ni kama asali.
Duke, Duke nikuulize swali. Sasa umesema Raila mdomo wake ni tamu. Hiyo ndio unaongea, si ndio?
Hiyo ndio nataka
Unajua unaongea mbele ya kamera.
nakwambia hivi ni hiyo ni maono nimeonyeshwa na Mungu.
Unaongea ndani ya kamera bwana.
Nilikuwa nimekaa meeting na yeye jana akanionyesha maono.
Unajua unaweza chapwa risasi. Unaweza chapwa risasi ndugu.
Hiyo ndio nataka kudeliver kwa wananchi wetu wa Kenya.
Unajua tutaku
Nakwambia wakwe ni hatari, wakwe wamejitayarisha.
hii bangi bwana.
Maneno inakuja, kimbugumbugu inakuja, Ni mtetemeko wa ardhi inakuja. Wakwe wakijua wajipange haraka, wajipange mapema.
Aishwa.
Huyu mtu wa opposition anaenda kuharibu nchi kabisa, nchi inaanguka. Na vile Mungu anasema kulingana na maono yake ile ni amenionyesha. Anasema hakuna nguvu ya binadamu inaenda kushinda huyu kiongozi wa opposition. Ako na nguvu, ako na mdomo, Ako na wevu ya wananchi sababu ya ile mdomo yake tamu ya urongo. Ni mdomo ya shetani, anatumika na mashetani. So tunaomba wananchi wajitahadhari Kutokana na hii maneno.
Na nikuulize sasa hiyo sasa imeanza kuniuma kidogo. Pastor. Sasa hii unga ni pesa ngapi?
Unga ni 230 saa hii.
Aya, na unga ya nyuma huko nyuma ilikuwa ni pesa ngapi?
80.
Aya, wakati bottom up ilisema unga. Inateremusha. Aya, na kila kitu inateremusha. Imeteremusha.
Ndugu yangu, wacha maswali mingi.
Nauliza swali, nauliza swali.
Nataka nikwambie kulingana na maono ile nimeonyeshwa na Mwenyezi Mungu.
Huyo Mungu wako?
Mungu Mungu ni wa kila mtu, sio wangu peke yangu.
Wako ama wako, wako. Lakini wewe Mungu wako siwezi kubali. Lakini wacha nikwambie ndugu, Wakenya wanaumia. Wacha kutudanganya hapo, wewe ni pastor. Unadanganya mbele ya screen, wewe ni pastor, wacha kutudanganya ndugu. Wacha kutudanganya kama umeamua Mungu akubariki, akubariki peke yake na hiyo uongo yako, lakini dunia sasa hivi watu wanaumia.
Wewe jipange. Jipange. Nimekuambia kitu moja, tulikuwa na meeting na Mungu.
Wewe hiyo ni Mungu wako.
Tukaongea maneno mata.
Kila mtu anaomba Mungu wake saa hizi dunia hii. Wacha Ukiona Raila anaomba shetani yake, wacha aombe.
Wewe jipange.
We Ruto akiomba yake huyo akienda akipeana pesa hiyo ni yake.
Tuheshimiane.
Tuheshimiane hata yeye bana.
Ulikuwa unanioja,
Ukiongelea mambo ya Raila, ukiongelea mambo ya Raila bwana, ukiongelea mambo ya Raila ndugu.
Tuheshimiane.
Umesikia?
Tuheshimiane.
Hubiri neno la Mungu vizuri bwana.
Tuheshimiane.
Usiweke siasa kwa neno.
Haya.
Umesikia?